Ningependa kuwatamkia wageni wote kwanza kwa ujumla wenu. Ningetaka wote msimame hapo chini. Yule mnayembeba kwenye kiti, naona katika ulimwengu wa roho atakuwa na shida kubwa sana hapo ndani. Sehemu hizi hapa, sehemu hizi hapa kutakuwa kuna shida kubwa hapa. Nani amekuja naye? Ndiyo. Lakini kwa sababu nitapita hapa, watu ni wengi jamani, si ndio? Siwezi kuwagusa kila mtu, kila mtu, kila mtu, lakini nitaweka maji kwenye mkono wangu, nikikurushia yakikupata hata tone, nguvu ya Mungu itakufikia na kurekebisha kila kitu ndani yako, kama unaamini. Kama unaamini imekuwa kwako. Nyanyua mikono yako juu na uamini kabisa. Hata tone moja likikugusa, ndio kama mkono wa nabii umekugusa, na nguvu ya Mungu itaanza kutekeleza na kuleta ufungulivu mkubwa kwenye maisha yako. Kila lililokuwa hitaji lako litakuwa limejibiwa kuanzia hapa. Na kutamkia kufunguliwa kuanzia sasa. Pokea nguvu ya kufunguka kwako. Pokea nguvu ya kufunguka kwako. Pokea nguvu ya kufunguka kwako. Ndiyo, angalia watu wanaendelea kufunguliwa hapa. Huyu msichana alikuwa amefungwa na nguvu za giza. Angalia, angalia, angalia. Look at that, look at that. Ndiyo, ndiyo. Huyu alikuwa amefungwa na nguvu za giza sana. Pokea kufunguliwa kwako, pokea kufunguliwa kwako. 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 Watu wengi wanafunguliwa mahali hapa. Wengi mnafunguliwa. Wengi mnafunguliwa, ndio. Wengi mnafunguliwa, ndio. Wengi mnafunguliwa. Wengi mnafunguliwa. Kuanzia leo hutateswa tena na nguvu za giza. Kuanzia leo hutateswa tena na nguvu za giza. Hakuna kuonewa. Ndio, kila kitu kilichokwenda vibaya kiende vizuri kuanzia sasa. Nguvu za giza hazina nafasi maishani mwako kuanzia leo. Kazi zako zirekebishike. Pokea, pokea, pokea kufunguliwa kwako. Pokea kufunguliwa kwako. Pokea kufunguliwa kwako. Hamna roho ya mauti, hamna magonjwa kukufuatilia kuanzia leo. Umefunguka kuanzia sasa. Umefunguka kuanzia sasa. Umefunguka kuanzia sasa. Watu wanaendelea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa kwako. Pokea uponyaji na kufunguliwa kwako. Watu wengi mnapokea kufunguliwa. Watu wengi mnapokea kufunguliwa. Ndio. Watu wengi mnapokea kufunguliwa. Watu wengi mnapokea kufunguliwa. Pokea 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 kufunguliwa kwako. Pokea kufunguliwa. Pokea kufunguliwa kwako. Hebu msogeze huyo hapa. Niangalie. Niangalie. Nguvu za giza ndani yako. Angalia. Toeka. Free. Hakuna kuteswa tena. Mnyenyue yule pale chini. Wengine wote mliosimama mnaweza kurudi, mmefunguliwa. Niangalie. Weka mkono hapa. Kuanzia tarehe ya leo na kutamkia kufunguka. Free. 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 Hebu mwambie huyu hapa. Yes. Weka mkono huu tumboni, huo ndio. Niangalie. Kuanzia leo nimekufungua. Hakuna kuteseka tena. Pokea nguvu ya Mungu. Uko huru kabisa. Huyu hapa tayari. Sehemu hii hapa.
Na urudi kuwa mzima kabisa. Kila kitu cha mwili wako kirudi sawa sawa. Hakuna kuteseka tena kuanzia tarehe ya leo. Umefunguka. Mnyanyueni huyu hapa. Sogeze hapa. Sogeze hapa. Niangalie. Weka mkono wako wa kushoto hapa. Ndio, niangalie. Najua mtu aliyekufunga aondoke sasa. Free. Free. Mnyanyueni huyu hapa. Mnyanyueni huyu hapa. Umechimbiwa kwenye shimo na ni kama mtu aliyezikwa kabisa. Kuanzia sasa na kufukua kutoka mahali ulipofukiwa. Narudisha maisha yako sawa sawa. Mnyanyue tena, mnyanyue tena nikamilishe. Narudisha maisha yako sawa sawa. Nguvu za giza zilizokufuatilia kuanzia leo ni mwisho. Pokea nguvu ya Mungu. Free. Mnyanyueni huyu. Huyu ametekwa kabisa, anatumika kwa faida ya watu wengine. Yaani ni lile neno linalotumiwa kama chuma ulete. Ndio maana yake. Hey. Mwambie niangalie. Niangalie hapa. Kuanzia sasa ninyi mapepo mliomfunga, rudini kwa mtu aliyewatuma. Rudini huko. Mkamtese na yule atafute kuombewa. Lakini huyu namfungua kuanzia sasa. Free. Ehe, mnyanyueni yule pale. Nataka mkono wa kushoto weka hapa. Ndio. Niangalie. Natuma nguvu ya Mungu kwako kukufungua kabisa. Free. Kuanzia tarehe ya leo hakuna kuteseka tena. Umetakasika. Umetakasika, uko huru. Nyanyue na huyu hapa. Weka mkono hapa. Ndio. Niangalie. Nguvu za giza zilizokufunga na zirudisha kwa mtu aliyezileta kwako. Na kutamkia kufunguliwa kuanzia leo. Free. You are free. Mnyanyueni huyu hapa. Wewe rafiki wa rafiki yako alikutumia nguvu za giza. Kulikuwa na ushindani fulani, kwa hiyo akaamua kukutumia nguvu za giza. Niangalie. Rafiki wa rafiki yako alikutumia nguvu za giza. Kulikuwa na ushindani baina yenu. Kwa hiyo aliamua kukutesa kwa nguvu za giza. Mapepo haya nayarudisha kwake na ninakutamkia kufunguliwa. Free. Umefunguka. Nyanyueni yule pale. Niangalie. Nakutamkia kufunguka. Kuanzia sasa kila mateso yamefikia mwisho. Free. Nyanyue huyo hapo. Wewe, kuna mwanamke ambaye alinunua uchawi ili kukufunga. Huyo mwanamke mlikuwa mnajuana tu kabisa kabisa vizuri. Ndio alinunua uchawi akufunge wewe. Haya, narudisha ule nguvu za giza zote alizokutumia zirudi kwake. Kuanzia sasa.
Yale matatizo ya kuumwa tumbo kila mara, kila mara, kila mwezi, leo ni mwisho. Pokea nguvu ya Mungu. Free. Uko huru. Hallelujah. Sogeze tu hapa mara moja nimhudumie. Weka mkono wako hapa. Ndio, hakuna kufuatiliwa tena. Pokea nguvu ya Mungu. Pokea, umefunguka kabisa. Free. Free. Weka mkono mmoja kifuani, mwingine nyanyua juu. Kwa mamlaka aliyonipa Yesu, natoesha mateso, mapito, magonjwa ya aina yoyote uliyosukumiziwa, magonjwa ya aina yoyote yanayokutesa. Kwa sauti yangu ninapotamka, ya kuache sasa, ya kuache kabisa, yasikufuatilie tena. Mwili wako uwe imara, mwili wako uwe imara, uwe mzima kabisa. Kazi zako zote ziwe zimebarikiwa kuanzia sasa, na ninakufungulia mlango wa baraka, imekuwa kwako. Amen. Hallelujah. Hallelujah.